Well, kuna ule msemo unasema kwamba kufeli mtihani sio kufeli maisha, kwa maana ya kwamba ukijiona umefeli katika jambo lolote lile usikate tamaa. Unachotakiwa ni kufanya juhudi ili next time basi uweze kufaulu, sio kukata tamaa. Lakini pia tunaambiwa hata pale utakapojikwaa na kuanguka ama utakapoanguka, kosa kubwa sana ambalo unatakiwa kuliepuka ni kukaa hapo, kuendelea kubaki hapo hapo chini ulipoanguka. Unachotakiwa kukifanya ni kuamka haraka sana na kujikunguta mavumbi na kuendelea na safari yako kusonga mbele, mambo mengine yataendelea. Na ndicho alichokifanya Diamond Platnumz mara tu baada ya kuanguka na kutuangusha Watanzania baada ya kukosa tuzo ya BET ambayo kila mmoja jicho lilikuwa kwake na maombi mengi juu yake, lakini ndio hivyo, tuzo imeenda kule nchini Nigeria. Watu wengi sana walifikiria kwamba Diamond Platnumz, of course sio kufikiria, kwa sababu unafahamu namna ya kwamba mtu unapofeli ama unapoanguka kwenye jambo fulani lazima utakuwa tu yani kikawaida, yani utakuwa umeathirika fulani vikisaikolojia, yani stress ni nyingi sana, wengine wanashindwaga kabisa hata kuendelea kufanya mambo mengine, lakini sivyo ilivyokuwa kwa Diamond Platnumz. Amesema okay, yani tuseme sio kupotezea, yani ile hali fulani ambayo hataki kuwa disappoint mashabiki zake, kwa kuwa ameshaanguka kwenye tuzo, basi haina haja ya kuendelea kufikiria hayo, ngoja tuendelee na mambo mengine ya mziki ili niweze kuwafurahisha mashabiki zangu. Na ndicho alichokifanya siku ya leo bana, ameachia video ya Kamata, ambapo unafahamu Kamata ni wimbo ambao ali introduce ama not kutambulisha, yani tuseme alisha release, yani alishautoa kabisa, ulishafika hadi kwenye YouTube, lakini pia hata sasa hivi unapatikana kwenye Audiomack. Kamata ndani ya siku 4 zilizopita aliachia huo wimbo and then baadaye then tukaja kuona namna ambavyo ulivyokuwa na competition pamoja na wimbo wa Salute wa Alikiba kwa namna moja ama nyingine. Nyimbo zote hizo zimetolewa ndani ya siku moja, masaa tofauti, kwa maana ya kwamba yule alichokifanya mmoja katoa usiku, mwingine katoa asubuhi, lakini zote zinaenda sambamba. Sasa hivi ukienda kwenye upande wa YouTube kwenda kucheki viewers, kabla sijakufahamisha kuhusiana na viewers, lakini jambo ambalo nilitamani ulifahamu ni hili hapa kwamba Diamond ameamua kuwafurahisha mashabiki zake, kwa maana ya kwamba ni sawa kule nimekosa, lakini sio kwamba mambo mengine yatashindwa kuendelea. Ngoja tuweze kupambana ili next time basi na sisi pia tuweze kurudi na tuzo nyumbani. And of course Diamond Platnumz bado hajarudi, kama sijakosea, bado hajarudi Bongo ama bado hajarudi Tanzania, bado yupo kule, lakini huku kazi nyingine zinazidi kuendelea. Huenda alifikiria kuiangusha ama kuiachia hii ngoma siku ya leo, kwa sababu tunaamini kwamba alishafanya kila kitu kilikamilika kwa upande wa video, na ndio maana akaona ni vema basi siku 4 zimepita na audio yake inafanya vizuri, basi ameona kutuburudisha kwa hilo. Lakini kabla ya kutoa usiku wa jana, video ameitoa asubuhi ya leo, unaona ameitoa mapema tu. Then usiku wa jana Diamond Platnumz alijiposti yeye akiwa anazungumza kuwaambia watu kwamba Kamata ipo kwenye Audiomack, lakini pia akazungumza kwa habari ya kwamba watu wa comments, yani zikifika comment 100,000 katika hiyo posti, basi anaachia video ya Kamata na nyimbo mpya ambayo anatarajia pia kuidrop Ijumaa. Kwa hiyo ameachia video ya Kamata, lakini pia anatupromise kwamba Ijumaa ataangusha tena goma jingine. Sijui ni wimbo gani, sijui ule wa Loyo ama ni wimbo gani ambao anatarajia kutoa, lakini sasa hivi ni back to back, yani hawataki kulala, na yoyote ni kwa ajili ya maandalizi kabla ya kudrop album zao. Basi watoe vionjo kwa mashabiki zao ili pia waweze kujua mule ndani kuna vitu gani. Kwa hiyo ndicho alichokifanya. Hatujui kama hizi nyimbo ambazo zinatolewa sasa hivi zipo kwenye album, I don't know. Kwa mfano nyimbo za Alikiba pamoja na hata huyu Diamond Platnumz, wote wanatarajia kutoa album, unafahamu. Kwa hiyo ndo hivyo wanaenda mbio mbio, mchaka mchaka si wa kawaida. Kwa hiyo mara tu baada ya kusema hivyo kwamba mwaga comments zikifika 100,000 tuachie video ya Kamata, lakini kwenye comments hata 100,000 hazikufika, zilikuwa kama 10,000 na, lakini asubuhi tukaona Diamond Platnumz amepost, ame screenshot kule YouTube, kwa maana kwamba alishaachia video ya Kamata, na ndani ya dakika 14 tayari kulikuwa na viewers 26,000 hiyo video ya Kamata. Lakini pia ndani nilicheki ndani kama ya lisali moja hivi ilikuwa na viewers 139,000 huko, ilikuwa inaenda 140,000. Kwa ndo hivyo, yani tayari ilishafika kwenye 100,000 na ndani ya lisali moja. Kwa hiyo you can see speed ya hiyo ngoma inavyoenda. And na mashabiki pia walikuwa na shauku kutaka kujua huko kwenye Kamata kuna kitu gani, kwa sababu challenge ilishaanza, aliwaambia watu wa challenge, then alikuwa anawaposti, lakini OG ya kitu ndio iko ambacho kilikuwa kinasubiriwa.
And of course tayari ameshaitoa hiyo ngoma. Lakini ukienda kwa upande wa audio ya Kamata ambayo amelitoa siku 4 zilizopita, sasa hivi ina 1 million point 4, yani ina milioni 1.4 na comment zake kama 7,000 na. Lakini kwa upande mwingine ukienda kwenye ngoma ya Saluti yake Alikiba na Rude Boy, nayo pia ndani ya siku 4 nayo vile vile ina milioni 1.4 huko viewers. Kwa zote zinachuana sawa sawa. Lakini huku Alikiba bado hajadondosha video. Amesema tarehe 30 ataiachia video ya Saluti, ila huyu Diamond Platnumz ameiachia mapema kabisa leo. Kwa hiyo ngoja tuangalie namna itakavyokuwa hiyo video ya Saluti pamoja na hii, tuone namna ambavyo watu watakavyozipokea mapokezi ya Salute, lakini pia kutangulia. Unajua huyu ndiye ametangulia, kwa hiyo hatuwezi kujua ni kitu gani kitatokea, japokuwa watu wengi sana walikuwa wanamwambia Diamond Platnumz aweze kuangusha, aweze kutoa video ya Kamata. Watu walikuwa wanahitaji kuona kwamba humo ndani wamekamataje. And of course si mbaya, video ni nzuri, yes, hata ukitazama hivi unawiwa kuendelea kutazama mara nyingi mara nyingi, yani unawiwa kurudia rudia kwa sababu hata location, lakini pia na wale madansa na mambo mengine, kweli kuna vitu ambavyo vinaeleweka vilivyofanyika. Na hata kwenye upande wa comments, nimeona comments nyingi sana watu wakicomment tangu kwenye ile post ya kwanza kabisa aliyozungumzia kwa habari ya kwamba ikifika comments 100,000 basi atachia video Kamata. Niliona di comment ya Sallam SK anakuambia kwamba umeshutia studio gani hii bro, ni katika matani ya mtu na bosi wake, unajua. Lakini kuna Warner Music ambayo hiyo unafahamu ni lebo ambayo Diamond Platnumz alisaini ama aliingia mkataba nao siku za hivi karibuni. Lakini pia kuna posti kutoka Audiomack kaandika pale Kamata na vifaya na mambo mengine kama hayo. Huyu hapa akasema the only legend. Lakini pia baada ya kuitoa hiyo video sasa, I mean kwenye posti pale, kwenye upande wa comment nimeona watu wengi pia wameisifia kwa kuweka viemoji vya makopa kibao pamoja na vifaya, wakizungumza kwa habari ya kwamba video haijaboa kwa namna moja ama nyingine, imetulia na inaeleweka. Lakini unafahamu hili pia ni jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wanalisubiri, na ndio maana awali nilikwambia kwamba ukijikuta umeanguka bana, basi hautaki kufanya kosa la kuganda pale pale chini ama la kukaa pale pale chini ulipoanguka. Unachotakiwa ukifanya ni kunyanyuka, kukunguta mavumbi then kwenda mbele. Na hata mara tu baada ya kukosa tuzo Diamond Platnumz, Romy Johnson alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walimtia moyo na kumwambia okay, let's back to that work. Yani alimwambia hebu turudi kwenye kazi sasa, sawa eh? Ili tuweze sasa kufanya, yani tufanye vitendo kuonyesha kwamba sisi hata kama huko tumeshindwa bado mambo mengine yanaendelea. Alimposti kaka yake huyu hapa Romy Johnson, then akaandika let's get back to work mdogo wangu, commercial break imepita, tambua Tanzania pamoja na taifa kwa ujumla wana mapenzi na wewe makubwa sana, basi endelea kulibeba taifa letu mgongoni mwako. Natumai vazi letu la Kimasai wamelifahamu sana na kutaka kujua kupanda mlima Kilimanjaro. Mwisho sababu za weeks, hapa sasa alielezea issue zile za tuzo na mambo mengine kama hivyo. Lakini mwishoni hapa aliandika tuzo huleta faraja katika kazi husika na sio ndo kipimo cha ukubwa. Then akaandika pale Kamata by Diamond Platnumz out now. Kwa alikuwa anajaribu kumtia moyo mdogo wake kwa maana kwamba okay, let's back to work mdogo wangu, hilo limeshapita. Kwa hiyo ndo hivyo Diamond Platnumz ameachia huo wimbo ambao unaenda kwa kasi sana, kila dakika kila sekunde ukienda kutazama pale YouTube unaona kabisa viewers wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo hilo ndo jambo ambalo nilitamani ulifahamu kwa namna moja ama nyingine. Anaendelea kuonyesha kwamba yeye bado anahitaji kuwafurahisha mashabiki zake kwa namna moja ama nyingine, ili watu wazidi kumsapoti, lakini pia hata kwa habari ya tuzo zijazo basi watu waendelee kuonyesha ushirikiano. Kama unakumbuka ujumbe ambao aliuachia Diamond Platnumz, and of course nahisi pia ataendelea kufanyia kazi ushauri ambao alipewa kuhusiana na machawa na mashabiki zake, asiwafuatilie sana, lakini pia hata mameneja wake ama yes, viongozi wake pia walishauriwa kwa maana kwamba kitendo cha wale kule I mean sababu za wale wenzie kupata tuzo ni kwa sababu nyimbo zinajulikana kimataifa zaidi. Kwa hiyo sisi tusiendelee tu kushabikia kitaifa ama tusiendelee tu kuridhika na hapa hapa kwenye taifa letu, basi nyimbo ziende yani zikatambulike zaidi kwa kuingia mikataba na zile brands za kimataifa na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo huenda Diamond Platnumz anazidi kufanyia ushauri yale ambayo ameshauriwa mara tu baada ya kukosa tuzo na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kitu ambacho ametuambia hapa, Ijumaa atatoa wimbo mwingine.
Unaona, Ijumaa atadondosha wimbo mwingine, hatujui ni wimbo gani huo ambao anatarajia kudondosha, lakini tuna siku mbili ili tufike Ijumaa. Kwa hiyo ndo tunaisubiri kwa hamu ili tuweze kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho atatuletea Diamond Platnumz, ni wimbo gani huo. Ngoja tukae mkao wa kusubiri. Lakini issue ndio hiyo hapo. Kama hujapata kutazama video ya Kamata, unaweza kwenda kwenye YouTube channel yake na kutazama pale namna ambavyo Kamata ilivyo, then uta drop comment yako kuniambia kwako mtazamo wako ni upi juu ya hiko kitu ambacho kimefanyika. Yeah, well, usahau kulike na kushare. Sina la ziada, nikutakia.